Imeharibika. Ulimwengu wa leo umeharibika mno. Wako watu ambao leo wanaitwa mashoga, lakini bado wanaishi. Si kwamba Mungu anafurahishwa na huo ushoga, si kwamba Mungu anafurahishwa na wale wanaoridhia masuala ya ndoa za jinsia moja, ingawa bado anawaacha wanaishi, lakini tambua ya kwamba wanaishi kwenye machukizo na hatima yao ni mbaya. Kwa sauti hii ambayo naisikia, nataka nikuambie, kama kuna watu wako kwenye hali fulani fulani za shida, aibu na mateso, kuna watu wengine wamejikatia tamaa, kuna watu wengine wanatembea. Sikiliza, unapojua kwamba unapoanza kuona dhambi, yani mambo ya machukizo yanapewa uhalali kisheria kwenye nchi tulizo nazo, kwenye mataifa tulionayo, katika ulimwengu huu, jua ya kwamba ulimwengu umefika mwisho. Kama watu wanaweza kuhalalisha ndoa za jinsia moja, bado hauoni tu kwamba ulimwengu unapotea? Kama ndoa za jinsia moja zinahalalishwa, bado unaendelea kukaa na kusema nina dini yangu. Hautaki kugeuka na kumwangalia Mungu anasema nini. Umebaki unatazama dini yako inasema nini. Kitu chochote kinachopewa uhalali kisheria ni hatari sana kama kina ushirika na Mungu. Ni hatari mno, ni hatari mno. Ukiangalia vizazi tulivyo navyo, kizazi cha leo jinsi kilivyo na namna kinavyoenenda, kuna mambo ya ajabu yanaendelea usiyoyajua. Nataka niwaambie hata wale ambao uko unanisikia, unachukia huo ushoga, unachukia huo usagaji, unachukia huo uchawi, lakini hujapata namna ya kujitetea mwenyewe. Pengine umejikinai na unaona sasa haiwezekani, sidhani kama Mungu atanipokea. Nataka nikwambie, Yesu haangalii kama wanadamu waangaliavyo, wala hajakubaliana na mpango wa shetani wa wewe kupotea. Anakuita kwa upendo, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawana furaha ndani yao, unawaona wana furaha kwa nje, kwa sababu nawaona kwenye gari, kwa sababu nawaona kwenye majumba yao mazuri, kwa sababu nawaona wako kama wana fedha, kwa sababu nawaona wako na wake wameoa, wengine wameolewa, lakini kuna ushetani umekaa ndani ya mioyo yao. Wako na hivyo vyote, lakini hawana raha, hawana furaha, hawana amani. Wanamhitaji mtu sahihi atakayewapa amani, na mtu huyo sahihi ni Yesu, ambaye kwake ndipo mahali pekee sahihi pa makimbilio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua wengi wamekaa sana na kiburi, wamekaa sana na kiburi, wanatembea sana na kiburi. Kiburi cha uzima kinawatesa, hawawezi kuona kwamba tunamhitaji Mungu kwenye hali ya maisha walionayo. Lakini Mungu ni wa huruma sana. Aliimba mwimbaji mmoja akasema, kama mimi ningelikuwa Mungu, dunia ingeliona cha mtema kuni. Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanafanya na yeye bado anaangalia, alafu bado anawalinda, alafu bado anawatunza, Haleluya! Umepishana na baraka zako, umepishana na ushindi wako, umepishana na kila ambacho unafikiria kwamba ungekipata kwa Mungu. Nataka niwaambie, kuna wakati fulani watu wanasema hata kama haujaokoka, haujampa Yesu maisha, wewe njoo tu tutakuombea, wewe njoo tu tutakuombea, ukipona basi umepona, endelea na dini yako. Mimi nataka nikuambie hivi, hakunaga majibu, hakunaga tarajio kwa mtu ambaye huna uhusiano naye mzuri. Ni lazima uwe na uhusiano mzuri na huyo Mungu unayetaka akuponye, unayetaka aponye familia yako, unayetaka aponye ndoa yako. Yeye yuko tayari kwa ajili ya kukutana na mahitaji ya watu wake, yuko tayari kwa ajili ya kukutana na familia yako, yuko tayari kwa ajili ya kubadilisha hali ya maisha yako, lakini kwanza anataka umrudie.
Amina.
Anataka umrudie.
Amen.
Anataka umrudie.
Amen.
Ungama dhambi zako, acha kuendelea kukaa kwenye dhambi ambayo ni mlango mpana unaompa shetani uhalali wa mateso ya maisha yako. Hayo mapepo, majini, roho chafu, maagano ya giza vinakuwepo ni kwa sababu kuna mtu sahihi kwenye maisha yako hujampa nafasi. Kuna mtu sahihi kwenye maisha yako hujampa nafasi. Ukimpa nafasi Mungu aliye hai kwenye maisha yako, kuna wakati unamtaja tu kwa kinywa, lakini moyoni mwako hayupo. Kuna wakati unasema Mungu wetu ni mmoja, anayestahili kuabudiwa ni mmoja, aliyeumba mbingu na nchi ni mmoja. Ni kweli ni mmoja, lakini jiulize kuhusiana na uhusiano wako na yeye ukoje?
Amina.
Uhusiano wako na Mungu kama hauko sawa, hata kama tutakuombea, hata kama kuna vitu ambavyo tutajaribu kufanya, hata kama matapeli watakujia kwa utapeli wao, watakupa na vitambaa, watakupa na maji, watakupa na mafuta, watakupa na chochote, wakakwambia nenda katumie utapona. Hauhitaji vitambaa, hauhitaji maji wala mafuta, unamhitaji Yesu pekee. Yeye anabadilisha.